Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iende.
naomba nijitambulishe nami pia ni diwani wa viti maalum Makambako. Nikuombe hapa.
Huyu mama amesema MC subiri nakusanya mwenyewe. Kumbe wewe ni mheshimiwa diwani wa viti maalum. Mimi katibu mwenezi niko hapa kwenu. Kazi yangu ni kueneza siasa na itikadi.
Ameniambia jambo zuri sana kwamba yeye ni katibu wa mbunge. Jina la Bwana lipewe sifa.
Aha, katibu wa mbunge.
Naomba 20,000. Katibu wa mbunge naomba 20,000.
Mimi simo sasa. Mimi nilikuwa nawaambia wako wakali kuliko mimi, nyinyi mnabishi.
Tumepewa 30,000 sio 20 tena.
Makofi na vigelegele. Mimi niwaambia
Mama Kiango, njoo ushike fedha hii. Dereva wetu aliyetuleta ni dereva wa kanisa.
wa matrafiki au
No, ni dereva wa kanisa Katoliki. Amesema yeye watu wa Makambako hapendi wanakwaya wasio na fedha. Yeye ametoa 5,000. Naomba wanakwaya toa fedha hapa.
unandichikemie.
Chuma ni muombe, chuma. Chuma ni muombe. Mheshimiwa Baba Paroko, mwezi wa 7 tulikuwa na shindano la kijimbo, parokia 49 zilikusanyika Njombe. Chuma alihamia Makambako kunoa kikosi hiki, kilishika nafasi ya kwanza. Na ninaomba nimwambie Baba Paroko, kwaya hii haina jina. Inaitwa kwaya ya shirikisho. Imemiliki vigango vyote 9 vya parokia, wapo wanakwaya hapo. Lakini kwa Yesu raha ukiwaona wanafanana.
Mheshimiwa diwani wa viti maalum.
Naomba nimalize.
Mheshimiwa sawa sawa, sawa. Umesema alikuja kuwanoa kule Chuma.
Chuma
Kutoka parokia gani Chuma?
Ujewa.
Parokia ilipata faida fulani. Tutaona baada ya kutoka hapo kumemaliza.
Ni siri ya familia.
Asante. Tuendelee.
Chuma kusanya fedha hapo.
Kuna mtu alifua jiwe alafu ikawa chuma. Kuna mwingine.
Lakini jamani, mimi naomba wamama huku mbele. Unajua wamama nikimwambia mwenzangu mbunge sitapewa kwa sababu wamama hatupendani. Wababa ni waombe mniunge mkono.
Ni kweli ukiwaomba wamama watakuja kukunyima kura.
Wababa mniunge mkono, mke mwenza na mke mwenza hawajawahi kupatana. Naomba baba mniunge mkono. Naomba chombo. Kuna kidishi hapa.
Wababa muko wapi? Wapi wapi? Wababa muko wapi? Wenye mapambano, baba tuko hapa. Naona
Naomba kwa baba, wamama msije mniunge.
tusindikize na wimbo wote mnaoona mnaweza mkaimba wanakwaya. Maana naona usije ukaondoka bure kwenye kiti hicho.
Makambako naomba endelea kupiga makofi.
Na mziki wa chini chini. Mziki uko hapa live.
Baba, unamalizia kutoa.
Uko hapa kwenye kinanda.
Wape wa baba huko watoto. Msinichukie, mama ndiye tuliyewaleta duniani. Na bila sisi hamwezi.
Yaani mimi nimefurahi hii habari.
Na sasa tunatawala nchi.
Akikuchukia mmoja wengine sasa watakupenda tu. Na uzuri wake tunataka kuinua waimbaji.
Wamama msilale, lale, wamama msilale, bado mapambano. Wachungaji msilale, lale, lale. Makatekista mtoe kwa sababu ni watani wenzangu na mimi mwenzenu ni mama wa katekista. Mama wa katekista mwenzangu huyu hapa, punga mkono. Makatekista paroko lazima posho huwa anatoa kwa sababu najua huwa anatoa shilingi ngapi.
Sasa inategemeana wa Makambako na wa huku. Sasa
Hesabu hela Kiango Chuma, mtaniambia.
huku ndio wakali.
Baba hujatoa, kwa kutabasamu kwako naomba 5,000. Pokea hela pale. Kwa kutabasamu tu kwako ameipenda kwayo.
Umeona eh?
Hesabu fedha halafu ni shilingi ngapi?
Kwaya Makambako mtakatifu nani?
Yaani hii kwaya ni kwaya ya shirikisho, ukitaka vigango 11 vyote hapa vipo.
Okay.
Inaitwa kwaya ya parokia.
Vigango parokia zingine zimeshindwa.
Unafikiri parokia zinasema mimi siwezi kuingia kwenye kwaya ya Muungano, hawajui kuimba. Nafahamu haya mambo.
Na wababa tuwaombe mwaruhusu wamama waje kuimba kwa sababu hawazeki.
Hey.
Mimi mnaimba na mjukuu wangu na mkamwana.
Aha. Nding'ung'uta kumbe wapo. Nding'ung'uta kumbe wapo bwana.
Wanakwaya anapohesabu sema wimbo Kyanda kapeleka wimbo wa chumba Samuel.
Ukisikia Makete nding'ung'uta ndio unamsikia Mbeya.
Kyanda peleka wimbo.
Tuniengane. Manake kibe mjibu. Ukienda Iringa Simba peigoneli. Pigwisa kupala mulili kaka.
Unanipenda Bwana wangu hakika, nakushukuru kwa kuniumba nilivyo. Uliniumba kwa sura na mfano wako, ukanijalia akili na hekima. Wewe
Halo, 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 halo. Tunaomba wanaotuimbia watulie, kwa sababu kwanza sauti zao hazijanivutia, cha pili wanatuchelewesha. Alafu waliyemweka mbele yetu mheshimiwa diwani maneno mengi ili aokoke. Naomba nimtoe kwa 5,000 huyu bibie, ashuke chini apige mabiti hapo,
Kwa 5,000.
Nifanye nini? Nipige mabiti.
Yaani amesema unyamaze kabisa usiimbe.
apige mabiti.
Upige mabiti, yaani ufukuze inzi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa 10,000 mamangu hawezi kuja kupiga mabiti.
10,000 apige mabiti.
Kama unaweza njoo.
Haya.
Mbona unatoka mbio?
Wamegoma usipige mabiti.
Unanipenda Bwana wangu hakika, nakushukuru kwa kuniumba nilivyo. Umeniumba kwa sura na mfano wako, ukanijalia akili na hekima. Wewe wa upendo, wewe wa nguvu, wewe
Usiwe na haraka. Basi mheshimiwa diwani.
Mimi mheshimiwa.
Haya, simama hapo kwa viti maalum.
Yaani sisi tunachotaka hela.
Hapa ninachotaka sasa,
Hata waimbe mpaka kesho.
naomba uje hapa na wewe. Naomba kiti, naomba kiti.
Huyu ni mstaafu.
Nimepigiwa simu kwamba anayesumbua sumbua hapo alikuwa diwani, alikuwa diwani, sasa ni mstaafu.
Yupi sasa anayesumbua?
Huyu anasumbua, huyu anasumbua, huyu anasumbua. Huyu alishastaafu.
Amsumbufu huyu?
Sasa tunaomba mama, yale mafao yale, zile milioni ngapi zile ulikula peke yako, sasa wale watoto wako hebu nawe sema neno mama, sema neno.
Lakini anadumu. Si ndio hizo hizo wanatoa.
Na roho zao zipone.
Sema neno tu.
Baada ya kustaafu, kwanza natarajia kuwa mbunge. Bibi huyu diwani atakuwa mpiganaji wangu kwa sababu mimi katibu wake wa UWT wilaya ya Iringa mjini. Kwa hiyo naamini atakuwa jembe langu, na ndio maana nimemuunga mkono.
Umeona?
Sasa shosti nitolee 10,000 tu ili niendelee kupiga mabiti.
Shosti anasema mtolee 10,000, lakini na wewe pia ujiandae.
Wapendwa, unajua wanasiasa wakorofi.
Sasa naomba msaada amestaafu.
Umeambiwa za mafao, unataka 30 hapa. Za mafao, ninajua ulipokea shilingi ngapi. Mimi ni mjumbe wa baraza. Dodoma tunakutana rafiki. Toa 30.
Asante. Haya, naomba 30. Naomba 30, naomba 30. 60 jumla. Mimi nipo katikati yenu hapa.
Aliye staff atoe ya mafao.
Atoe ya mafao. Wewe bado wewe unakula kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Nina mwaka hazijaanza kuingia kwenye mfumo.
Najua niko huko huko na mimi.
Bwana zinaingia.
Naomba 30 kwanza.
Mimi naenda kuweka mafao, naenda
Haya, kalete kwanza. Kalete ndio uongee.
yakiingia hapo lazima
Kalete kwanza ndio uongee.
Jamani, zilikuwa shilingi ngapi hizi?
Vigelegele kwake, vigelegele kwake.
Hiyo si panga hiyo.
Naomba na wewe mama, naomba na wewe mama.
Hazihesabiki. Aha.
Longopa, jiandae kunitoa mama yako. Nina majeshi yangu yapo kazini.
Diwani mstaafu ametoa maelfu ya shilingi
Diwani mstaafu ametoa shilingi 33,000. Naomba 30.
33, 33,000 diwani mstaafu.
Naomba 30.
Kumbe tumeambiwa
Hii fedha yote inatunisha mfuko wa Makambako. Longopa, naomba 10,000. Niokoe mama yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Uwezo ukachanganya maharage na mihogo umuhumu. Mstaafu anabaki kuwa mstaafu, anayeendelea anabaki kuwa anaendelea. Subiri akistaafu atatoa 33.
hiyo siasa.
Sawa eh? Kama ilivyo ya kwenu.
Hiyo siasa.
Hapa sasa
Umetoa 20, nikistaafu nitaongeza 70.
naomba 20 weka hapa kwanza. Very good. Asante. MC namba 1.
Haya mnaendelea mwenye.
Naomba kwanza nimkabidhi maiki aseme neno na tuendelee na ratiba.
Sawa kabisa.
Lakini ma MC muda mwingi ni wapiga mbwembwe. Hivi ma MC namba 1, miwani yako, kopi zako za macho, tai yako, suti yako, namba 20,000 weka hapo.
Naam. Naam. Alafu nimekaa kama mtumbwi hivi. Yaani mimi
Baba, naomba kitambi chako kinasadifu kwamba fedha zipo.
alafu mwenzangu yuko.
Simu yako yenyewe ni ya gharama.
Yaani huyo, yaani hiyo hela tutaitoa mwishoni.
Naomba 20 hapo. Paroko, usipate shida, kanisa litajengwa nao. Naomba fedha hapa.
Tutaitoa mwishoni mwishoni.
Hizo ni siasa.
Kwa hiyo nyinyi ndio mlisema mna haraka ya kuondoka.
Wenyewe mna haraka ya kuondoka.
Nyinyi mlisema mna haraka kweli?
Yaani hapa nilipo mimi sawa tu na ndoana. Mimi sawa na ndoana, mwenzangu mtumu mimi ndoana.
Yaani
Naomba na wewe mwenyewe unichangie shilingi 10,000.
Yaani wewe diwani mstaafu, wewe unamfahamu mzee nani mwingine mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya?
Mimi naomba. Wewe mwenyewe nichangie tu 10,000.
Akisikia umenichangia 10,000 mwenezi wake si atafurahi sana. Eti diwani wa viti maalum.
Waenezi hawa ni wanasiasa waongo.
Wa kweli.
Tudanganyana kwamba maji yanatoka au.
Wa kweli. Wa kweli. Wanasiasa.
Tunaomba tupishe kwanza ili tumalize letu ili tuondoke.
Haya. Mama mheshimiwa.
Naongeza 10,000 wamalizie tu. Naongeza 10,000.
Hey. Yekwanangike. Wote. Okay.
Maliza tuseme chache basi. Naomba wanakwaya tubaki hapo hapo. Naomba wanakwaya tubaki hapo hapo. Naomba mwalimu kiongozi tubaki. Waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei, Mheshimiwa baba paroko, waheshimiwa makatekista, watani wenzangu wa jadi, maisha mnayoyaishi ndiyo na mimi ninayoyaishi, najua. Nasema hivi, Mungu awabariki na atawalipa kabla hamjazimia mioyo.
Amina.
Nitapeleka salamu hizi kwa halmashauri ya walei parokia ya Makambako, kwani mimi nimekuja, nimetumwa kuongozana na kundi hili kama mwenyekiti makamu wa parokia ya Makambako, na kwa kuwa ni mwimbaji basi wakaona inapendeza ninyi. Kwa uhakika zaidi, ili baba paroko usiseme tumetoroka. Paroko akasema msikodi gari, mchukue school bus, maana kama tumetoroka tutakuwa tumeiba lile basi. Kwa hiyo tuombe ututakie safari njema, utuombee kabisa ili tusafiri salama, maana kile ni chuma na dereva sio kwa jitihada zake, ila kwa jitihada za Mungu. Naomba tuwakabidhi shilingi 269,900 toka Makambako.
Makofi mengi, makofi mengi, 200,000.
Unajua chula alikuwa na haraka haraka akatumbukia kwenye mafuta, ndio maana na magamba. Sasa MC ana haraka kabla mwenzie sijamaliza. Niombe tukukabidhi chuma fedha hiyo, tumekusapoti kwa kukuheshimu, tumekupenda kwa kile ulichotutendea Njombe. Wanakwaya wa kwaya ya Makambako, kwa umoja wetu tupige magoti tumshukuru Chuma. Asante. Mungu akubariki.
Asante sana.
Nitapeleka salamu hizo, lakini kabla hatujaondoka tuombe baba, tuombe. Lakini tuwaombe pia baba watazame kwa jicho la huruma makatekista. Wana watoto wengi hawajawahi vaa suti hawa watu. Ukiona amevaa suti katekista ameweka tu kwenye likitambaa fulani, amelichukua ameamua kulishona la rangi moja. Ninayajua maisha wanayoishi, kwani na mimi ni mke wa katekista, ninajua. Naomba baba utuombee kabisa.
Kuhusu suti za makatekisa nadhani hakuna tatizo. Wanazo suti tena kali. Basi tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana, tunakushukuru kwa zawadi uliyotujalia ya wanakwaya hawa kutoka Makambako, kwaya ya shirikisho. Tunakuomba uwabariki kwa ukarimu wao waliotuonesha katika parokia yetu na kwa ushirikiano wao walioonesha wanakwaya wenzao, jambo ambalo linatusaidia sisi sote kama parokia, lakini pia kama kanisa. Tunakuomba uwasindikize katika safari yao ya kurudi katika kituo chao cha utume. Malaika wako mtakatifu awalinde, wafike salama, uwe pamoja nao katika chombo hiki wanachosafiri pamoja, lakini wafike salama na waendelee na majukumu yao kadiri unavyowajalia. Tunakuomba hayo ee Baba, kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Msafiri salama.
Sawa sawa.
Diwani wa viti maalum, niseme yale ya ukweli wa moyoni. Ni wanasiasa wachache sana wanaojishirikisha na mambo ya Mungu. Mungu akubariki, aendelee kukujalia kile unachokihitaji uweze kuendelea zaidi. Na tukutakie safari njema. Tutakapozindua album tutawapa album 3 kwa ajili ya huo mchango wenu. Halafu kuhusu makatekista usijali, kuna wengine huwa sio wapenzi wa kuvaa suti, hata ukimpa kitambaa hashoni. Kwa hiyo hawa hawana tatizo. Mimi nimewawakilisha, nimeulamba mimi kwa niaba yao.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwie radhi, kuna mtu ambaye mimi sistahili kuinama kulegeza hata kamba za viatu vyake, sikumsalimisha mahali hapa. Tunaye mwenyekiti makamu wa jimbo la Njombe, Mheshimiwa Godi Mliapatali, njoo.
Piga kelele kwake.
Tumwimbie Bwana. Asante, naomba walimu wote wa kwaya wapite mbele. Si walimu sio maskini.
Walimu
Walimu wa kwaya zote zilizokuja hapa wapite mbele, sio wana.
kwaya zote.
Mwalimu Alex nawe ni mwalimu. Na walimu wa kwaya hizo zingine, mkiona mwalimu wenu amekaa, huyo hawafai, ni mwalimu maskini. Yaani akikaa huyo ni mwalimu maskini. Yaani unakuwaje maskini mwalimu? Haiwezekani. Mwalimu Kiando uje huku juu, na wewe ni mwalimu. Mwalimu wa kwaya asibaki huko, mnionyeshe kama ni mwalimu wa kwaya hapo amebaki, hapo tujue huyu ni mwalimu wa kwaya namna gani, yeye mwenyewe maskini. Haiwezekani. Basi mwakilishi wetu wa halmashauri ya wilaya parokia ya Makambako amesema ni makamu mwenyekiti, lakini kwa mujibu wa katiba ya UKWAKATA ni mwalimu kiongozi jimbo Katoliki la Njombe. Hawa ni wanangu wapendwa, nawapenda sana, mjipigie makofi. Basi naomba nitoe mwongozo. Huyu ni mwalimu kiongozi mwenzangu kwa jimbo la Iringa. Hata kwenye mkutano tulikuwa wote mwaka jana, mwaka huu mwezi gani? Mwezi wa 5 pale Teki Dar es Salaam. Walimu wanatakiwa kuanza kutoa shilingi 10,000 na kuendelea.
Pati Dangara tunakuomba mbele.
Tupate hela. Ukiona kabisa umekosa kabisa, umkope mwalimu mwenzio wa jirani, lakini usinikope mimi. Mimi naanza kutoa shilingi 12,000 kusudi isionekane nilianza kusema nitoa 20. Nafasi yako iliisha lakini. Na hapa natoa mwongozo mimi. Sasa mwongozo wa walimu ni mwongozo wa walimu. Jamani, walimu wangu naomba mimi nimeweza kutoa kubwa kidogo 2,000 2,000. 20,000. Kakope tu, yani hamtoki hapa bila hela. MC, hawa hawatoki bila hela. Subiri, naongea mimi. Subiri, naomba 10,000. Wanakwaya walio na huyu wamkomboe kama hana hela. Walio na huyu hatoki bila 10,000, uje na 10,000. Twende.
Kulipokuwa mchana, wanafunzi waliitwa mitume 12, Yesu akawachagua.
Naomba mwalimu Chu. Maelezo baadaye. Utatoa baadaye ujumbe. Naomba huyu ana 5,000, naomba iongezewe 5,000. Wanakwaya walio na huyu wamuongezee 5,000.
Kubwa wanawake tuna
5,000. Haiwezekani.
tumeshika nchi alafu hilo.
Ehe. Mwalimu Kiando, mwalimu wa kwaya kubwa anatoa 5,000. Mimi nasema tu wazi. Haiwezekani. Chukua kwa wanakwaya wako 10,000 ndio niletee. Nenda, nenda, nenda kwa wanakwaya wako.
Mwenyekiti,
Mwalimu wa kwaya kubwa, haiwezekani akatoa 10,000. Ehe, asante.
si ndo aliyekuwa anafukuza hizi hapa.
Asante, Mungu akubariki.
Amefukuza.
Mwalimu, kwaya yako iko wapi? Kwaya yako iko wapi? Yaani haijatosha. Mwalimu, naomba hela hapo. Kwaya yako iko wapi? Naomba hii kwaya ya mwalimu huyu ametoa shilingi 2,000, naomba iongezeke shilingi 1,000. Ya mwalimu yupi? Bado 3,000. Bado 3,000. Ngoja 3,000.
Makete mjiandae.
Niongezee 3,000.
Ni kigango, ni parokia.
Ehe.
Wawakilishi wa kwaya toka Makete
Bado mwalimu huyu hajakomboka. Huyu bado hajakomboka.
Mimi
Karoli Lwanga, mwalimu wenu ni huyu hapa, ametoa shilingi 5,000. Siwezi kubali walimu wakatoka hapa. Sisi walimu sio maskini.
MC mwenzangu, nilipokuwa nafanya ilionekana kama ninatumia.
Tumevaa nguo nzuri.
Kumbe wala napiga tafu.
Karoli Lwanga.
Sasa basi huyu mwalimu apige magoti.
Kwa mwanao huyo kwaya inaitwa kwaya Mtakatifu Karoli Lwanga kutoka Kigango.
Ndio. Haiwezekani. Mwalimu umenipa shilingi ngapi?
Wanataka wajifanye maskini wa roho.
Mwalimu wa kwaya hii. Manake mwalimu niambie, wanakwaya wako wanakupenda hawakupendi? Wananipenda. Mbona hela wa?
Hao wanakula kona wanameza uchochoro.
Sawa, naombeni. Karoli Lwanga wako wapi? Simameni. Karoli Lwanga. Haiwezekani, mimi siwezi kuchukua 5,000. Mnatuaibisha walimu bwana, mnatuaibisha.
Kaloli, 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 Lwanga, Kaloli, Lango, Kaloli, Lwanga.
Karoli Lwanga. Ah. Hizi chuma kidogo zitakuwa zimefuta machozi, sio?
Mashahidi wa Uganda akina Mbaga Tuzinde, akina Kizito, akina Mugaga.
Wala. Naombeni shilingi ngapi hiyo? Shilingi ngapi? Ah, muonyeshe ziko wazi. Ziko ngapi? Shilingi.
Wanampiga tafu mwalimu wao.
Ehe, ngoja nikusanye hela kabisa zote. Ehe.
Umeona eh? Wanakimbia hawa mapema ili
Tumwimbie Bwana.
katika roho na kweli. Mike iko oni. Mike iko oni, endelea tu mwenyekiti.
Basi naomba na wale wa Makete kwa sababu wanatoka jimbo langu. Wale wa Makete naomba nao ni wasapoti kama mwalimu wao kiongozi jimbo. Tutawaacha naamini sio muda mrefu. Ninyi mkiitwa basi mtasema mwalimu kiongozi alituchangia shilingi 10,000 hapo. Ila hamjaitwa. Asante wanangu, kwa sababu jimbo la Njombe tumekuja kwaya mbili tu, naomba ni support hizo kwaya mbili. Zingekuwa 10 ningesupport zote. Na hela nazo. Asante. Shilingi ngapi? Chuma kwani wewe mwalimu, kwani ulitoa shilingi ngapi mwalimu? Nataka kwanza niyo kuita mimi. Naiomba. Walimu ili ifike 110,000 bado shilingi 3,000, naomba 3,000. 1,000 anajazia mimi.
Asema mpe mike, nataka kujazia 10,000.
Hiyo ataongea wa kwake, mimi nataka hela zangu. Naomba shilingi 2,000 walimu, 1,000 nimetoa mimi. Ili ifike 110,000 ni heshima jamani, si walimu wakubwa. Hivi wanakwaya wote wamekaa kwa sababu ya si walimu. Bado 1,000. Bado 1,000.
Alafu mlisema mlienda mpaka wapi? Teki Dodoma.
110,000 jamani za walimu wenu hawa. Asante sana.
Uko vizuri.
Sasa nakuruhusu walimu, siondoke, tusikie ujumbe wa mwalimu wetu hapa Luila.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina kama alivyosema mwenyewe, naitwa Mwalimu Severin Lwila, natokea parokia Bikira Maria Consolata, lakini pia hapa na kwaya yangu inaitwa BMM Bikira Maria Mpalizwa. Kama mlivyoona tumependeza, tumependeza, tujapendeza. Asante. Basi kwa niaba ya walimu kuna mwalimu mwenzetu mmoja anaitwa Steven Tosi, yeye ni afande mwalimu, yeye anapatikana Ilembula. Basi ametuma mchango wake pia na yeye kwa shilingi 10,000 ninayo hapa. Yeye ni mwalimu wa kwaya zote, ni mwalimu wa Teresia wa Mtoto Yesu pale Makambako, na ni mwalimu wa Cecilia pale Ilembula, na ni mwalimu wa Gabrieli Igwachana.
Haya, hiyo ya mwalimu Steve.
Ma MC tunawashukuru kwa kutuvumilia.
Mwalimu.
Lakini tulikuwa tunakusanya hela.
Umefanya la maana. Nafikiri sisi mbona tunachotaka ni hela.
Na ndio kilichotuleta hapa.
Unakuta kwaya wana hamu ya kuimba. Mnataka muimbe? Tunataka hela. Heri masikini wa roho, maana ufalme ni wao. Asante sana, tunashukuru. Mheshimiwa diwani wa viti maalum.
MC huyu alitukosea kidogo, alienda kukaa kule wakati alitakiwa akae huku, amenionga 20,000.
Naam. Inawezekana ndio aliyempiga kibao mle kanisani.
Sijui mnakubaliana huyu huyu nilimuona na alikuwa huyu huyu.
Anakuwa huyu. Basi ameisha sasa basi. Makofi na vigelegele. Jamani, Makete wako wapi? Makete.
Makete hao hapa, hao hapa, hao hapa.
Ndio wachache hivi.
Na wamekuja hivi, wamekuja.